Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha tena ya kuweza kupata nafasi hii ili niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo. Hatuna ujanja wowote tungeweza kutumia, wala hakuna uwezo, wala hakuna nguvu, wala hakuna cheo, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Hatukuwazidi ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea, leo ninaenda kuzungumza juu ya huyu Roho Mtakatifu, maana juu ya Roho wa Yesu. Roho wa Yesu, inawezekana unatamani kuweza huyo Roho wa Yesu aweze kuhamia ndani yako, maana yake uweze kubatizwa katika Roho Mtakatifu, maana yake kupokea karama mbalimbali. Ulimwenguni mzima uko unamngojea Yesu, unangojea Roho ya Yesu, maana yake unangojea Pentekoste, maana yake unangojea ujazo wa Roho Mtakatifu, ujio wa Roho Mtakatifu. Sijui kama uko unafanya maandalizi au sijui kama wewe unatamani huyo Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Basi mtoto wa Mungu, naye ukaribisha katika ibada ya maombi ili inayoweza kusaidia kuweza kuelewa kwamba kazi na mamlaka ya huyu Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako, utakapomruhusu akiingia ndani yako, utakapoamuru mwenyewe Roho wa Mungu umupokee. Basi na kabla ya kuendelea, nikualike tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie umefanya tuwe hivi tulivyo siku ya leo.
Usichoke, atakugusa leo, atakuponya, uchukue usukani.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi na msikilizaji wangu tuko mahali hapa, tunanyenyekea, tunakuja na kusema asante, maana hatuweze kunyamaza kimya. Matendo yako ni ya ajabu. Kulala kuamka ni kwa neema na fadhili zako. Hatukuwa tunastahili wala hatukuwazidi hao ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, wale ambao tunawafahamu na wale ambao hatuwafahamu, lakini tumeelewa ni kwa neema, kwa rehema zako, kwa fadhili zako, upendo wako. Baba, uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Na ndio maana muda na saa hii basi tukubalie tuanguke kifudifudi kabisa chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu tukiomba upeleleze ndani ya mioyo yetu. Angalia kama tunastahili mbele zako. Peleleza mawazo yetu, fikiria zetu, kunena kwetu, kunyamanza kwetu, kuwajibika kwetu. Weze maana ambapo kuna upungufu, basi tunaruhusu tufinyange, tuoshe, tutagase. Tunakisogelea kijito cha utagaso, maana yake damu inayotiririka masaa 24 kwa 24. Tunaanguka chini la bomba la utagaso. Bomba lako Bwana Yesu ni damu iliyotoka ndani ya rubavuni mwako, ikatudondokee tena, ikatuoshe, itusafishe, tufinyange, tuumbe upya, tuumbie moyo mpya, tuweze kustahili kusimama mbele zako, maana wewe ni mtakatifu na umesema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Basi maombi yetu asiweze kugeuka kuwa kelele, lakini aweze kupata kibali mbele zako Bwana Yesu. Asante kwa utakaso, asante Bwana Yesu. Basi na hata tunapoendelea kumngojea Roho Mtakatifu, tunaomba Bwana Yesu ambaye umetuahidi Roho Mtakatifu.
Basi achilia roho huo aje kutawala muda na saa hii, ahusike ndani ya moyo wa msikilizaji wangu, amupe kuelewa ujumbe wa leo, amfungue macho ya ndani kabisa, ili aweze kuwa na kiu, ili roho yako Bwana Yesu iweze kuhamia ndani yake. Asante Bwana Yesu. Basi nami niko mbele zako, maana sio kwa ajili mimi nionekane na sio kwa ajili ya mazoei, lakini ni kwa sababu ili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa sababu ya kuitimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Leo basi napenda kuzungumza juu ya huyu Roho Mtakatifu, maana yake juu ya roho yako Bwana Yesu. Basi naomba huyu Roho Mtakatifu akuwe mratibu, aratibu kipindi hiki, aingie ndani yangu, maana achukue nafasi, mimi nikuwe chombo tu, maana nisiseme, lakini yeye kaseme ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu, nireweshe na unitumie utakavyo. Naamini uko mahali hapa kwa kuweza kuitimiza na kuiendelesha kazi hii na huduma hii. Kwa kuwa basi uko mahali hapa, na roho ya shetani inafungwa, roho ya ibilisi inafungwa, Ibilisi akasikia na utawala wake wote. Muda na saa hii hauna mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipotoa pande nne za dunia, kwa sababu saa hii na dakika hii umenyang'anywa mamlaka. Nimefunga kwa sababu mamlaka yote ungeweza utumia na ujanja wako ungetumia wote. Saa hii na dakika hii na sekunda hii vimefungwa. Ribasika, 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 vimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa kuko mahali hapa. Asante kuna kwenda kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninakumbuka siku iliyopita juzi ambayo niko nazungumza juu alivyokuwa amesema Yesu. Maana Yesu aliwaambia, aliwaamuru wafuasi wake wasiondoke Yerusalemu bila kumpokea yule Roho Mtakatifu, maana yake ile zawadi itokaye kwa Baba. Unaweza usoma maandiko matakatifu katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, soma mstari wa 3 hadi wa 4. Lakini tena akawaambia kwamba maana mtakapopokea Roho Mtakatifu mtapata nguvu, na mkipata nguvu mtaenda kunishuhudia. Mtaenda kunishuhudia huko Yudea, Samaria, Yerusalemu na hadi mwisho ya dunia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kuijenga kanisa. Mungu anamtoa Roho Mtakatifu ili tuijenge kanisa na tuweze kusaidiana sisi kwa sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Neno lingine naweza kusema kwamba Roho Mtakatifu unaompokea, karama ya Mungu utakapoipokea, maana yake sio zawadi yako, maana sio karama yako, ni kwa sababu uweze utimiza kazi ya Bwana. Mahala ambapo nilikuwa nafundisha jana, nilisema, nipo nasema karama juu ya karama. Karama ni nini? Maana yake karama ni uwezo wa kimungu ambayo Mungu anampa mtu yoyote atakavyo ili umwezeshe kufanya matakwa yake kwa uwezo huo ambao unatoka juu. Maana mambo ambaye asingeweza kwa akili yake kuweza kuyatenda, anaweza kuyatenda kwa kutumia hiyo nguvu inayotoka juu kwa Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana leo mtoto wa Mungu, maana tufanye nini tuweze kumpokea huyu Roho Mtakatifu? Tufanye nini? Amini Injili. Maana yake jana ndivyo nilisema, nipo mahali ambapo niko na hubiri, nikasema kwamba mambo mawili anayotakiwa kama Yesu alivyosema, mkinipenda Alisemaje? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Unaweza usoma katika Injili ya Yohani sura ya 15, ukisoma ule mstari wa 15, Injili ya Yohani sura ya 14 mstari wa 15 hadi wa ukiendelesha hadi wa 16, unaweza kuelewa anachokisema Yesu. Au unafikisha 17, ambaye anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba yangu atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele milele. Maana yake tukimpenda ni lazima tuwe na hofu, tuwe na hofu ya Mungu. Tukiwa na hofu ya Mungu tutaogopa kutenda uovu. Tukiwa na hofu ya Mungu tutaogopa dhambi. Maana yake tukikuwa tukimpenda Mungu tutamupa nafasi ndani ya maisha yetu. Yesu atapata nafasi ya kwanza. Leo unatamani upokea karama, unatamani upate hiyo nguvu, lakini Yesu ana nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Inawezekana kazi umeipa nafasi ya kwanza. Inawezekana mke wako umemupa nafasi ya kwanza. Inawezekana mume wako umemupa nafasi ya kwanza. Inawezekana duka lako umeipa nafasi ya kwanza. Utajiri wako umeupa nafasi ya kwanza, na mambo mengine kadhalika. Lakini Yesu anatuambia, na ukienda katika Injili ya Marko ile sura ya 13, sura ya 12, ukisoma kwa mstari ule wa 30 hadi wa 31, anasema kwamba tuweze tumupende. Tukimpenda, nasema kwamba mpendeni Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpendeni jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi. Maana yake tumupende Mungu kwa roho yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, maana tumupe nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu. Na nyingine, tupendane. Ni amri mbili, lakini katika amri mbili, maana yake zile 10 tunazikuta katika hizi amri mbili. Ndugu zangu wa kaka na wadada, ni wakati wa kuamuru ili tuweze kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Ni lazima tufanyeje? Tumupende Yesu kwanza. Tuone kama Yesu ndio wa kwanza. Tuone kama Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuone kwamba ndio tegemeo yetu, ndio tegemeo ya maisha yetu. Haitaisha tunapita katika magumu, katika matatizo, katika shida, katika tabu, lakini tuendelee kumtegemea. Basi na tena katika neno ambao ninasimamia msimamo ya siku ya leo na kuweza kuendelea, naomba nisome neno la Mungu kutoka Waefeso sura ya kwanza, nisome mstari wa 13 hadi wa 14. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nanyi pia watu wa mataifa mengine mulisikia ujumbe wa kweli, yani habari njema iliyowaletea wokovu, mkamwamini Kristo, naye Mungu ili kuonesha kuwa nyinyi ni wake, akawapiga muhuri kwa kuwapeni yule Roho Mtakatifu aliyotuaidia. Huyu Roho ni dhamana ya kupata yote yale Mungu aliyoahidia watu wake. Na jambo hili la tuhakikishia kwamba Mungu atawakomboa kabisa wote walio wake. Tuusifu utukufu wake. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Natamani leo uweze kuruhusu na kuwe na kiu cha kuweza kumwomba Mungu akujalie huyo Roho Mtakatifu. Maana unakubali kuamuru au kufungua moyo wako ili uruhusu Roho wa Mungu ambaye ndiye ametuumba akaingie ndani yetu, akaingie ndani yako kaka, dada, mama. Lakini unakataa kumruhusu Roho wa Mungu, Roho wa Mtakatifu, maana roho wa shetani unamruhusu. Lakini leo kama unataka kuwa mtoto wa Mungu, ni lazima umruhusu Roho wa Mungu akaingie ndani yako ili uweze kumtambua Mungu, ili uweze kumwelewa ambaye umemfuata. Ni lazima umruhusu huyu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, aweze kukaa ndani yako. Kama tulivyosikia, huyo Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu hata milele, maana ni Roho wa kudumu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri kwamba unaweza kuelewa, maana nasema nanyi watu wa mataifa mengine. Maana yake naweza kusema sisi ni watu wa mataifa mengine, kama mimi ambao tumezaliwa huko Afrika, mataifa mengine tunaweza kusema mataifa mengine, lakini tulisikia habari njema. Tulisikia hiyo habari njema iliyohubiriwa kwanza na mitume walioisambaza ulimwenguni, na sisi tukaipokea. Basi tulipoipokea, Mungu kuhakikisha kama tuliipokea ile habari njema, ametupa muhuri, maana muhuri kwa kutujaza Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ni moto. Kujaza, alitujaza Roho wake, maana roho ya Yesu inahamia ndani yako, maana uwezo wa nguvu, maana sehemu ya Mungu, naweza kusema sehemu ya kimungu inahamia ndani ya moyo wako. Fikira mtoto wa Mungu, kaka na dada, maana huyo Roho Mtakatifu, hiyo roho ya Mungu ikihamia ndani yako, wewe ni mtu wa kawaida? Wewe sio mtu wa kawaida tena. Maana yake mambo ya kale yamekwisha na mapya naanza, na mapya anaanza, kwa kuwa roho ya Mungu inaingia ndani yako na kila kitu kitakuwa kipya. Mwendo wako utakuwa mpya, kuomba kwako utakuwa kupya, matendo yako yatakuwa mapya. Ruhusu leo, kubali ukamruhusu, ruhusu roho ya Yesu kaingie ndani yako. Hiyo roho ya Yesu ingie ndani yako, maana Yesu ndiye alikuwa anasema kwamba ninaenda kwa Baba. Ukisoma ile Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 28, alikuwa anasema kwa naenda kwa Baba lakini nitawarudia tena. Maana yake narudia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu hatutaweza kumpokea, hatujapokea ujumbe. Maana ukipokea huyu Roho wa Mungu akaingia ndani yako, utapenda ujumbe wa Mungu, utapenda neno la Mungu, utapenda usikiliza ujumbe wa Mungu, utapenda kile chochote kinachompa utukufu Mwenyezi Mungu kitakufurahisha. Na yale mengine ambaye amupe utukufu Mwenyezi Mungu atakuwa chuki mbele zako, utayachukia, hata kufurahisha tena. Haleluya! Leo unahitaji kujazwa, mtoto wa Mungu. Unahitaji kujazwa. Maandiko matakatifu anasema katika Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 18 kwamba anasema kwamba tusilewe vino, maana yake tusilewe kwa pombe, lakini tujazwe Roho Mtakatifu. Unatamani kulewa kwa Roho Mtakatifu, unatamani kulewa kwa huyo Roho wa Mungu. Wengi tunalewa kwa pombe, kwa vino, maana divai. Wengine tunalewa kwa nini? Kwa uzinzi. Wengine tunalewa kwa nini? Kwa wizi. Wengine tunalewa kwa kuvuta banki, kutumia madawa ya kulevesha. Umeshauriwa na unaogopa usikiliza ujumbe wa Mungu. Maana yake kwa sababu kena kusikiliza unakuta kwamba kunaongelewa wewe. Unasikia moyo unadunda, lakini unasababu kwamba unapousikia ujumbe huo na ndio utakusaidia kuweza kutoka katika hali ile na kutoka katika utu wa kale na kwenda katika utu mpya. Maana yake unapokea upya, Unaamuru kuacha mahali ambapo ulikuwa, kuweka hatua kumfuata Yesu Kristo ambaye ndiyo Bwana na Mwokozi, ambaye ndiyo anaweza kupa muhuri, ambaye unakuthibitishia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Na maandiko matakatifu amesema kwamba ikiwa sisi ni watoto wa Mungu, basi tutayapata, tutayapokea yale yote ambaye Mungu amewaidia waliye watoto wake. Haleluya, haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nawezekana mahali ulipo na furahi. Wewe ambaye umekubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi, wewe ambaye umekubali kujazwa kwa Roho Mtakatifu, umekubali kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana yake naposema ubatizo wa Roho Mtakatifu namaanisha kwamba umepokea karama mbalimbali za kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana uwezo wa Mungu ulihamia ndani yako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninampenda Roho wa Mungu, ninampenda Mwenyezi Mungu, ninampenda Yesu anaotimiza kila ambacho alikisema. Na tena ukisoma Warumi sura ile, Warumi sura ya 8 mstari wa 9, maana yake inasema kwamba mtu yeyote asiyekuwa na hiyo roho ya Yesu, maana huyo si wake. Soma maandiko matakatifu na hata naweza kuwasoma. Anasema kwamba lakini nyinyi hamuishi kufuatana na matakwa ya mwili, bali kufuatana na matakwa ya Roho, ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani yenu. Yeyote asiye na Roho wa Kristo, huyo sio wake Kristo. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, na ndio maana hii ni siku ya kwako. Hii ni siku ya kwako ya kuweza kuamuru. Ninarudilia tena, mtoto wa Mungu, naamini kwamba hii ni siku ya kwako ya kuweza kuamuru huyu Roho Mtakatifu, mruhusu aingie ndani yako. Maana ukikubali kumpenda Kristo, ukikubali kumpa nafasi ya kwanza, ukikubali kuamini habari njema ambayo unahubiriwa kila mara. Leo unaogopa. Kuna wengine anasema mbona huyo ananisumbua, mbona ananisumbua? Kwa sababu maandiko yanaelezea waziwazi kama nilivyosema, huyu Roho Mtakatifu maana yake ulimwengu hauwezi ukampokea, watu wa ulimwengu hauwezi ukampokea. Tulisikia, nilisema katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15 hadi wa 16, unaweza kuona kwamba, au wa 17, unaona kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye Baba nitamuomba Baba naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Yeye ni Roho wa ukweli. Na ikiwa ni Roho wa ukweli, maana yake lazima tuongoze katika ukweli. Maana yake sio roho wa shetani. Roho wa shetani ni roho wa uongo, lakini roho wa ukweli ataongoza katika ukweli. Roho wa ukweli, ulimwengu hauweze kumpokea. Maana kama ninakuwa mtu wa ulimwengu, mtu wa dunia, siweze nikampokea. Ataingia wapi mtoto wa Mungu? Huyo Roho Mtakatifu ataingia wapi? Atapata nafasi gani? Atapata nafasi ndani ya moyo? Na kuna takataka ya uzinzi, na kuna takataka ya ulevi, na kuna takataka ya uongo, na kuna takataka ya jaruzi, na sijasamehe, nina chuki, kila mara ninanungunika, kila mara ninajidogadoga, kila mara kuna ambao namwambia sitamsamehe hadi nifike kaburini. Roho wa Mungu ataingia wapi? Lakini leo kama maandiko tumesikia katika Waefeso, wale ambao wamekubali kumpokea, waliokubali kumpokea, Mungu aliwapiga, maana Mungu aliwapiga muhuri kwa kuwapeni yule Roho Mtakatifu aliyotuahidi. Huyu ni Roho, ni dhamana ya kupata yote yale Mungu aliyowaidia watu wake. Ni kitu gani unahitaji? Mwambie Roho Mtakatifu, maana huyo Roho ambaye amehamia ndani yako sio wa kawaida.
Maana yake ni nguvu ya Mungu ilihamia ndani yako kaka na dada. Nataka uelewe, ni nguvu ya Mungu ambaye imehamia ndani yako, na huyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia kuomba, atakuwezesha. Maana yake hautajisumbua tena. Kuna karama mbalimbali kama umeweza kupokea, lakini cha kwanza, huyo Roho atakusaidia, atakuelekeza kuijenga kanisa ili kusaidiana na wengine, ili kuwasaidia wengine, kwa sababu na atakuongoza, anakusaidia kuongoza na kuonesha kama umemkosea Mwenyezi Mungu. Atakuonesha yaliyo mema na yaliyo mabaya. Atakuambia, na hata ukimkosea Mwenyezi Mungu atakuambia umemkosea. Yeye atanyamaza. Maana yake lengo lake ni kuongoza katika uhai wa milele. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, kuna moto unaingia ndani yako, ya kale yamekwisha, unakuwa upya. Amusha karama zio ndani yako, maana tumebatizwa, tumesema tumebatizwa. Wengine tulipobatizwa tumepokea karama, wengine tulipopakwa mafuta, maana tulipopata iparamara tulipakwa mafuta, tulisema uende ukakue pokea karama ya ukuhani, karama ya unabii, lakini zimekaa ndani yetu hazifanye kazi. Leo nataka hiyo karama ifufuke ndani yako, ianze kufanya kazi, huyo moto ukawake tena. Simu inaishiwa na chaji, na kiishiwa na chaji lazima uchomeke tena na ulete chaji tena, na ile simu unaichaja tena, unaichaja tena, na simu inaanza kuchaja, na simu inaanza kuchaja tena, unaichaja na simu inaanza kuchaja tena. Roho Mtakatifu anahitaji kuchaji, anahitaji kuingia ndani yako. Ruhusu moto wa Roho Mtakatifu ukaingie ndani yako, ukubali kulewa, maana matiririko au maji, mito ya maji ikatiririka ndani yako. Maandiko matakatifu yanasema katika Injili ya Yohani sura ya 7 mstari wa 37 hadi wa 39 kwamba kuna mito ya maji itatiririka ndani ya wale ambao wamemwamini huyo Roho Mtakatifu, wamemruhusu akaingia ndani yao. Kuna moto ambao unaingia ndani yao. Maana yake sio wewe hauko wa kawaida tena, kwa sababu sio wewe. Kuna Roho wa Mungu anakuja, anahamia ndani yako, maana roho ya Yesu, ile roho ya Yesu yenye nguvu na mamlaka, ambao ni roho ya Yesu aliyosulubiwa msalabani, inarudi ndani yako, maana inakuja kufanya kazi, inakuja kuendelesha tena kazi, inahamia ndani yako. Yeruhusu siku ya leo, kubali kuchukua maamuzi, kaka na dada, amuru yale yote ambaye alikuwa na kuzuia kumpokea Roho Mtakatifu uyachukie kaka, ikiwa ni uzinzi au ulevi, ikiwa ni chuki, ikiwa ni matusi, ikiwa ni ubaguzi wa kabila, ikiwa ni kujipenda. Ulikuwa huna huruma ya kuonea huruma wajane wa yatima. Maana yake tulisikia kwamba baada lazima tukimpenda na tutashika amri zake, na tukishika amri zake naye ataomba Baba na atatupa msaidizi, naye msaidizi atakuwa pamoja nasi. Tunatamani leo, unatamani msaidizi akae ndani yako, unatamani msaidizi akuongoze, maana utajisumbua unaomba nini? Maana huyo Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuelekeza. Ukimwambia na kuruhusu niongoze unavyotaka, atakuongoza na kuelekeza katika ukweli. Haleluya. Mwenye masikio akasikie. Naomba ujumbe huu ukakusaidie kaka na dada, weze kuelewa kwamba tunatamani Roho Mtakatifu kipindi hiki. Tunahitaji Roho Mtakatifu, maana bila Roho wa Mungu hatuwezi jambo lolote. Hakuna mabadiliko asipokuwa Roho Mtakatifu. Hakuna utakatifu asipokuwa Roho Mtakatifu. Hakuna ukamilifu asipokuwa Roho Mtakatifu. Maana ukimpokea sio kwamba basi utakuwa lakini mtakatifu, lakini ataendelea kuongoza na kuelekeza. Lengo lake ni kuhakikisha ila kufikia katika uhai wa milele. Haleluya! Utapita katika magumu, utapita katika changamoto, lakini Roho Mtakatifu akiwa pamoja na wewe ataendelea kupigania, lazima yapate yale Mungu aliyowaandalia wale ambayo wamemwamini, walio watoto wake, lazima yapate. Leo Na yale ambayo umenyang'anywa lazima yapate. Leo useme unatamani kurudisha karama zako, unatamani ile karama ambayo umepokea wakati wa ubatizo, wakati wa kiparamara, iamuke, ifanye kazi, ijenge kanisa, kanisa iongezeke. Papa Francisco Zino alisema kwamba, eko nasema kwamba ninaitegemea Karismatiki Katolika kwamba itageuza tena hadi kanisa igewe kwa Pentekoste ya kwanza. Maana yake Pentekoste ya mitume. Tunatamani Pentekoste ya mitume, ile Pentekoste ya kwanza, maana Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi, akaiendelesha Injili kama atakavyo mwenyewe. Haleluya! Basi ninaomba ya machache akae ndani yako, mtoto wa Mungu unaopokea ujumbe huu, usikae ndani yako peke yako, tumia wengine na wale ambao hawataki kuusikia. Maana yake unausikia ni kama unachoma mioyo, lakini ni kweli neno la Mungu chome, maana isipochoma, maana Roho wa Mungu anachoma mioyo yetu ili tuweze kupona, tuweze kuna mahali ambapo tuna magonjwa na tuweze kujirekebisha. Na ndio maana mtoto wa Mungu, sikiliza ujumbe huu na ukabisa wengine katika njia tofauti ambao unaweza kuokoa watu wengi. Basi tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, tunaomba ili leo unaweza kuamuru. Umeguswa na kweli umeamuru, na kwa sababu tumesikia kwamba huyu watu wa ulimwengu hawawezi kumpokea, maana watu wa kidunia wampokee kwa sababu hamwezi kumwelewa. Leo unataka kuamuru, ninakuongoza. Unataka kuamuru kuanza upya, unataka kuamuru kuacha yale ambaye yale ambayo ulikuwa umefuata ya dunia, yale ambayo amekufunga na ikashindikana, Roho wa Mungu asipate nafasi na kuongoza. Rudia maneno haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako leo na nimejitambua ni mkosefu. Ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote, mimi mtoto mpotevu, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia leo, muda huu na saa hii, nimekubali kukukaribisha. Muda ambao nabakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa duniani, nitende mema, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, e Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Asante Yesu. Basi na muda huu na saa hii tunaenda kuomba. Tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho wa Mungu, maana yake ndiye anaweza kukuponya tena. Roho wa Mungu anapokuja na ponya. Ni Roho mponyaji, ni Roho wa maarifa, ni Roho ambaye anaweza kubadilisha maisha yako, anakuwa historia. Anabadilisha, anaweza kufufua vile ambavyo vimekufa, kwa sababu ni Roho wa muumbaji. Tunaenda kuomba. Ninakuombea wewe ambaye unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji kumtumikia Bwana, unahitaji kuelewa ili akupe nguvu ya kuweza kufanya huduma yake vizuri. Leo unakubali kuruhusu
Nitakuwa
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo. Tazama, ninamleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesikia ujumbe huu na amekubali, amenyenyekea, ameamini neno lako, ameamini ujumbe wako. Anahitaji kuwa kiumbe kipya, anahitaji kujazwa upya, anahitaji karama yake ifufuke ambaye ilikuwa imekufa. Anahitaji Bwana umujalie karama mbalimbali, maana ulisema mumepewa kwa bure na mtowe kwa bure. Na ndio maana ninaomba muda na saa hii, Bwana Yesu, tembelea mmoja baada ya mwingine, Haijalishi ni mgonjwa analala hospitalini, haijalishi iko nyumbani, haijalishi ni mwenyewe ameweka mkono anaumwa, muda na saa hii, kwa sababu ya huyo Roho Mtakatifu, naomba hiyo roho iweze kushuka kuponya, iponye mioyo, maana iponye roho na iponye mwili. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa, achilia moto wako na mkono wako muda na saa hii. Achilia roho wako atembee katika kwenye maodi baada ya nyingine, manyumbani, mahali ambapo watoto wako wanalala, mahali ambapo watoto wako wanateseka, au mahali ambapo watoto wako wanakungojea. Muda na saa hii, haijaisha alikuwa ameteseka na muda namna gani Bwana, haijaisha stoma imemsumbua na muda gani, haijaisha Bwana Yesu na vidonda vya tumbo, haijaisha kuna magonjwa ambayo wadaktari wakuweza kuelewa, haijaisha miguu imevimba, haijaisha Bwana Yesu ni magonjwa ambayo ni sugu, ni kansa ya utumbutumbu, haijaisha Bwana Yesu ni magonjwa ya figo, ni magonjwa ya roho, lakini ninaruhusu hiyo roho ya Yesu muda na saa hii kwa yule ambaye anakubali Bwana Yesu, hiyo roho yake inaponya, hiyo rabasika rabasika ribasaka rabasaka ribosaka, vifungo vinafunguliwa, kuta zinaanguka, magonjwa yanatoweka, vivimbe vinatoweka, vidonda vinakauka, rikata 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 rikata, vifungo vinafunguliwa. Haijalishi umemaliza muda kadhalika. Leo natamka uzima, leo natamka uzima, leo natamka uzima. Roho wa Bwana naomba endelea kuponya. Roho wa Bwana ponya tumbo, ponya vidonda vya tumbo, wakushuhudie, wakutukuze maana ambapo watoto wako walipo Bwana, maana unawaona mahali walipo, ambao wanalia wanatoa machozi, wameupokea ujumbe huu, wamekubali kama Roho wa Bwana unaponya. Basi naruhusu ponya, ponya hivyo vidonda vya tumbo, ponya hiyo kansa katika kizazi, ponya, ponya baba huyo, kaka huyo, ribasika ribobobobobobosika ribasika robobobobobosika, ponya mtoto huyo, enda kufungua vifungo, minyororo inakatika, kamba zinakatika, kuta zinakatika. Hiyo roho wa Bwana inaendea uponya. Enda usema roho wa Bwana uniponye, maana ni roho ya Yesu yenyewe ambaye inaponya, inaponya, inaendelea kuponya, inaponya magonjwa ya paralizi, inaponya magonjwa ya kisukari. Hiyo roho ya Bwana imeshuka na ikinaponya ribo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  ribasaka ribobobobobobo ribasaka ribosaka ribasaka rikatorobosika. Enda kuomba mtoto wa Mungu, enda kusema roho wa Bwana niponye. Usiangalie magonjwa ni kansa ni ukimwi, usiangalie ni vivimbe. Inawezekana hiyo roho ya Bwana ikafungue viziwi. Wewe ambaye ni kipofu, wewe ambaye ni masikio asikie, weka vidole vyako na useme roho wa Bwana nifungue. Ni roho wa Mungu wenye nguvu, ni roho wa Mungu wa uzima, muda na saa hii, nami ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye amemtuma roho wake, basi masikia hayo, ambaye amekuwa viziwe, ambaye amekuwa viziwe, naamuru kwa jina la Yesu, naamuru katika muda na saa hii, upepo ukapite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, gusa vipofu ambao wamekuwa vipofu muda kadhalika, ambaye amekuwa vipofu. Yesu, achilia roho wako, huyo roho anafungua vipofu. Ninamwamini kwa uwezo na utendaje kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu kwa yale ambayo unaendelea kuyatenda. Asante Roho wa Bwana. Na muda na saa hii naenda kusema, tembea walio wajawazito, Roho Mtakatifu, viumbe vilimo ndani, enda kuvitengeneza, enda kuvirekebisha, wape ujifungua salama wajawazito, enda kuwapa roho ya kujifungua salama kwa mamlaka na uwezo wa nguvu zako. Asante Bwana Yesu. Tawala basi, unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, basi unahitaji ujazo wa hekima, pokea kwa jina la Yesu. Anahitaji furaha, pokea kwa jina la Yesu. Wanahitaji karama za Karama za uponyaji kwa sababu ya kusaidiana, kwa sababu ya kuijenga kanisa, karama za uinjilishaji kwa sababu ya kueneza Injili. Bwana, katika jina lako Bwana Yesu, achilia Roho Mtakatifu muda na saa hii. Riko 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 riko, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, pokea roho za kuwinga mapepo, za kuwinga mapepo kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea kwa jina la Yesu, pokea roho ya pambanuzo ya roho, roho ya kutafsiri lugha, roho ya kunena kwa lugha, roho ya kutenda miujiza, roho ya maarifa, neno la maarifa, pokea kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante wako unatosha. Asante Roho Mtakatifu, fufua ambavyo imekufa, fufua karama ambazo zimezama. Maana mahala ambapo watoto wamepokea masakramento matakatifu lakini zimezama, hazifanye kazi tena, hazizae matunda tena. Naomba karama hizo kwa mtoto wako tena ambaye anakubali, zikafufuliwe, zikafufuliwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante Bwana kwa yale ambayo umeyatenda leo. Asante kwa wale ambao unawajaza nguvu zako. Asante kwa wale ambao unapokea karama zako. Asante Bwana Yesu, maana kwa kuijenga kanisa na kuendelesha habari njema, utukufu na heshima ende ukurudilia. Karibu Roho Mtakatifu, wape uwezo, wape maarifa watumishi wako, viongozi wanaosimamia mataifa, waongoze kwa hekima ambayo inatoka kwako. Karibu hekima ya Mungu ukakae ndani ya viongozi wanaosimamia wengine, wasiongozwe na akili zao za ulimwengu, lakini wakubali kuongozwa na wewe. Roho Mtakatifu, enda kuongoza watumishi wako, endelea kutuongoza, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutuongoza utakavyo, endelea kutufundisha, maana sisi ni wachanga, endelea kutukubali tuweke hatua, endelea kutulewesha. Asante Roho Mtakatifu, maana utukufu tunaomba kwa machache, na yale ambayo tujayaomba tunajaliwa. Asante Bwana Yesu, asante kwa yale ambayo umeyatenda. Unaenda kufufua ndoa ya kaka huyo, baba huyo, mama huyo, unaenda kufufua maisha ya kijana huyo, unaenda kufufua maisha ya binti huyo ambaye alikuwa ni mlevi, ambaye alikuwa kahaba. Asante Bwana Yesu, tawala wanaoitwa tasa, gusa tumbo zao. Roho wa Mungu ambao umeniumba, umba, fungua vifungo vilivyo ndani ya tumbo la mama huyo, tumbo ikafunguliwe kwa uwezo wa kupokea ujazito kwa mamlaka wa jina lako Bwana Yesu. Angalia, ameolewa, amepita miaka 10, amepita miaka 5, amepita miaka 2, hakuna ujazito. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba hiyo roho ambayo inafanya kila kitu upya leo ikafanye upya tumbo ya mama ribobobobobobosi ribobobobobobosi ribobobobobobosi, tumbo ya mama huyo ikafunguliwe, maana utukufu ukakurudilie. Asante Roho wa Bwana, asante Bwana Yesu, utukufu na heshima visitakurudilia wewe. Ninaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Basi shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, nikutakie kwenda utafakari ujumbe huu uende ukusaidia, maana uende ukusaidia kama uweze kuruhusu na ukubali ili Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yako, abadilishe maisha yako, abadilishe historia yako ya maisha yako, maana uonje utamu wa Yesu, maana uanze kuonja utamu wa mbinguni. Naamini kwamba kwa wale ambao wanahitaji ushauri, unaweza kunitumia message kwa njia ya WhatsApp, au unaweza kama una swali yoyote juu ya huyu Roho Mtakatifu tena, Unaweza kunitumia message, hakika nitaweza kujibu, au kwa message, au nikiona kama inatakiwa tuweze kuongea, nitaongea na wewe. Namba zangu za simu ni hizi: kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Au kama uko Tanzania, nchi za Afrika, naweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kupitia namba hii kujumulisha 255 76 hala 57 56 88 halafu 8. Ubarikiwe sana. Ila mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Na tena ninakuomba usisahau kuendelea kumtangaza Kristo na kwenda kumshuhudia kwa wengine. Ubarikiwe sana, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.